Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Aunty Ezekiel. So kuna Mange Kimambi bado anadili na Aunty Ezekiel kuhusiana na shape lake kwa sababu kwenye shape la Aunty Ezekiel bwana, pale kuna mambo kadha wa kadha ambayo yaliweza kubainika, ambapo mwanaume wake ambaye ni Kusa yeye alisema kwamba Aunty Ezekiel bwana alienda Uturuki kufanya surgery na akatumia zaidi ya milioni 200. By the way, si Uturuki, alienda India kufanya surgery na akatumia zaidi ya milioni 200. Unaona bwana, na mume wake akasema yeye mwanaume alitoa milioni 90, lakini Aunty Ezekiel alitoa milioni 110. Kwa hiyo ikawa kama milioni 200 hivi. Haya yalikuwa ni maelezo ya Kusa, lakini Aunty Ezekiel akaja akasema kwamba hapana, yeye ni gym ndio imefanya awe hivyo. Unaona bwana. So akasema mwanaume wake kusema vile alikosea, bali yeye kuwa mwili wake vile ulivyo kwa sasa hivi, shape kama hilo, si mnene tena kama ambavyo alikuwa awali. Anasema kwamba hiyo yote ni matokeo ya gym. Sasa Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao wanakuwa wanamzungumzia sana kuhusiana na hilo shape la mwanadada Aunty Ezekiel, na hapa kupitia app yake ameweza kuposti picha moja hapo kama ambavyo inaonekana hiyo picha. Shape lake unaweza ukaliona liko katika mahala pake kabisa. Shape lake zuri. Mwanaume wake ambaye ni Kusa anasema Yaga anakaa tu anamwangalia Aunty Ezekiel, anasema mke wangu nataka kesho hizo hips ukaziongeze hizo. So anaenda kuziongeza. Mke wangu nataka kesho hizo titi hizo ukazipunguze, hebu zipunguze kidogo, nyama nyama fulani hivi weka kwenye paja, weka nini. Yani Kusa anasema amemfanya Aunty Ezekiel kuwa ambavyo yeye ametaka. Naona bwana. Kwa hiyo kama ambavyo picha inaonekana, Mange Kimambi akaja akasema kwamba kalio la Aunty Ezekiel ni kama la Bituxi. Anasema juujuu, lipo juujuu kama Joyce Wowowo. Unaona bwana kwamba kalio la mwanadada Aunty Ezekiel kwa sasa hivi bwana linafanana sana na la mwanadada Zari the Boss Lady, ambako huyu hapa yeye anamuita Tuxi, au sio? Kwa hiyo anasema linafanana sana na la mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa sababu pia na lenyewe la Zari the Boss Lady watu wanasemaga kwamba liko juu juu sana kama brake za ndege. So huyu hapa anasema kalio la Aunty Ezekiel liko juu juu sana kama Joyce Wowowo. Huyu akaja akasema da, Mange Kimambi wanachekesha sana. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi wewe ni mpumbavu sana. Kwa sababu kwamba mbona Aunty Ezekiel alikuwa na shape lake zuri tu, kaenda kutafuta nini? Unaona sasa amekuwa kama Joyce Wowowo, lugha za wahenga. Akaja akasema da, nimejisemea mimi tu lakini jamani. Kwa sababu kwamba haya bwana, kama boga ndo maana Ruby anamuita maboksi. Kwamba sasa hivi shape lake hilo limekuwa kama boga, ndio maana hata Ruby anamuita maboksi. Akaja akasema kwamba mtengenezaji atakuwa ni mmoja tu. Huyo mwingine kwamba mtengenezaji wa Joyce Wowowo Bitu Kinao, lakini vile vile na Aunty Ezekiel mtengenezaji wa mashape yao atakuwa ni mmoja. Kwa sababu kwamba Joyce Wowowo nimekunyosha mkono. Kwa sababu kwamba akajaribu sana mwili wake, kajaribu sana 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 mwili wake. Huyu akaja akasema bora angebaki tu vile vile. Kwa sababu kwamba hili la anasema kwamba hili la Aunty Ezekiel ni baya alafu ni la chipu kabisa. Kwamba bwana hilo wowo au shape la Aunty Ezekiel ni la bei rahisi linavyoonekana. Kwa sababu kwamba jamani Aunty Ezekiel alikuwa na shape yake nzuri tu, sijui imekuwaje tena jamani. Kwa sababu kwamba Joyce Wowowo, kwa sababu kwamba kwani ilikuwa lazima mtu taje akina Joyce jamani? Kulikuwa na ulazima gani mtu taje akina Joyce? Mwingine akasema kwamba ni kweli kabisa, na mimi nilitaka niseme kama la Mganda. Anasema kwamba Gates doctor ni mmoja na same cheap price. Kwamba bwana shepu la Aunty Ezekiel. Huyu hapa anasema hata mimi kiukweli nilikuwa nataka niseme ni kama la Mganda.
Kwa sababu linavyoonekana ni kwamba dokta alikuwa ni mmoja ana boost yanaenda juu juu kweli kweli, yanakuwa kama watu wanasema la Joyce wowowo. So mawowo ya hivyo watu wanasema ni cheap. Ni cheap, lakini cheap haijamletea madhara. By the way, tuliona kwa mwanadada Muna Love, ambapo yeye aliweza kwenda kufanya surgery na ile surgery ikamwendea vibaya. Tuliona matokeo yake, jinsi ambavyo mwili wake uliweza kuharibika. Ikabidi afanye surgery nyingine tena kurekebisha kile ambacho alikuwa amekifanya pale awali. Kwa hiyo unaweza ukaona ukifanya vibaya manake lazima ikuletee shida. Lakini Zazi Boss Lady hajawahi kupata shida. Huyu hapa AUNT Ezekiel tunamuona kila siku anadunda, hana shida yoyote. Kwa hiyo sidhani kama ni cheap. Ingekuwa ni cheap basi shida lazima ingekuwepo. Unaona bwana. Lakini vile vile Zazi Boss Lady yeye anasema alifanyia surgery yake watu wanasema alifanyia kule kule South Africa. So ndio maana watu wanasema ni cheap na nini. Lakini AUNT Ezekiel kaenda zake India. Kwa hiyo manake hapo unaweza ukaona ni sehemu mbili tofauti. Ni sehemu mbili tofauti. Huyo akaja akasema kwamba na mimi ni kweli kabisa nitaka niseme kama Ramganda. Amerudia comment kwa sababu kwamba kwani hawezi kwenda kwa wachonga vinyago akalichonga kidogo. Haya bwana, kwamba AUNT Ezekiel hilo shepu lake hawezi kwenda kwa wachonga vinyago akalichonga kidogo. Sasa kwamba anti alikuwa na kalio fulani hivi kazuri kweli kweli na mwili wake mzuri kweli kweli, huonekani kwamba huonekana yuko tandi. Anasema kwamba sijui hata ni nini kilimtuma, ona sasa asivyo alivyokuwa. Kalio lake lilivyokuwa, jamani, ni inasikitisha. Watu wanamcheka sana AUNT Ezekiel kutokana na kalio lake kuwa jinsi ambavyo kwa sasa hivi lilivyo. Weka comment yako hapo chini na usisahau na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.